Njia za uzazi wa mpango ambazo zinasemekana kusababisha kansa na sana sana labda ya matiti ni zile ambazo zina vichocheo. Inaweza ikawa unataka kuzuia mimba na njia fulani, lakini una vitu ambavyo wewe havitakuruhusu kuichagua hiyo njia, iwe kwa msaada wa mtoa huduma wa afya, kwa sababu tunatofautiana.
Mm. Mm.
Kwake itakuwa ita react vibaya, mwingine ikampokea. Pia kuna wamama ambao labda unakuta mama ana uzito mkubwa, anatumia sigara, pia ana miaka zaidi ya 40. Kuna njia ambayo yeye huyo mtu kama huyo hatakiwi kutumia. Lakini kuna saratani ambazo zinalindwa na uzazi wa mpango, kwamba inahitaji ukitaka kutumia uzazi wa mpango usikae tu peke yako ukasema okay, na leo natumia hiki, lakini isiwe like too often, yani kila siku wewe maisha yako ni P2, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Ndio maana kuna exposure, yani ule muda mwingi au miaka mingi ya kutumia tu wewe P2 P2 inaweza ikawa sio salama. Unaweza ukatumia labda kwa miezi kadhaa na kadhaa, lakini kama ni wewe maisha yako miaka inaenda miaka inaenda, wewe ni vidonge tu, ni vidonge.
Mm. Wewe ni P2.
Hata wewe mwenyewe utabidi ujishtukie. Miaka inaenda unatumia tu P2, it's so unrealistic. Yani inakuwa ina maana wewe hauna muda wa kujali afya yako. Unakuta kwamba ile kalenda kila mtu ana mzunguko wake.
Ni wazi kuwa swala la uzazi wa mpango linazidi kuzua mjadala mkubwa sana. Limekuwa ni debate ambalo limeweza kutugawanya tukiwa katika makundi mawili. Wapo wanaamini kwamba matumizi ya njia mbalimbali za kisasa na za zamani, yani traditional ways, ni sahihi, lakini pia wapo wanaamini kwamba uzazi wa mpango especially njia za kisasa sio sahihi kabisa. Karibu Swahili Connect, jina langu ni Judith Isack. Kabla sijaenda kumkaribisha mgeni wetu wa leo akaweze kutudadavulia zaidi na kwa undani sana kuhusiana na jambo hili, tafadhali usisahau ku LIKE, ku SUBSCRIBE na ku COMMENT. Pia nakushukuru sana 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 kwa kujiunga katika community yetu kwa kuwa mwanafamilia wa Swahili Connect. Karibu sana.
Asante.
Naomba uchukue nafasi hii kujitambulisha.
Okay.
Yeah, kwa anayekufahamu na kwa ambao hawakufahamu ili waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Doreen Rikiza. Ni daktari. Nimefurahi kuwa mahali hapa.
Asante, tunashukuru sana. Napenda tuende moja kwa moja kwa sababu mada ni very sensitive kidogo. Tunapozungumzia uzazi wa mpango tunazungumzia kitu gani?
Okay. Uzazi wa mpango ni njia au ni namna ambayo watu wanaichagua kwa ajili ya kupunguza wingi wa mimba. Huwa pia ni makubaliano ya mwanamume na mwanamke, wakubaliana kwamba tunatamani tupate watoto kwa muda ambao wametaka wao kupata. Kwa pia kwa namna hiyo kupunguza wingi wa mimba, na kwa ujumla ni kusaidia pia kuepukana na mambo mbalimbali ambayo yanadhaniwa kuwa madhara, ambapo kama mtoto atakuwa wengi bila kutumia uzazi wa mpango itakuwa madhara kwao kiuchumi, kiafya kwa mama na kiuchumi, kiafya kwa mama na mazingira mengine ambayo labda yangeleta madhara kwao.
Yeah. Lengo hasa la matumizi ya uzazi wa mpango ni nini?
Lengo hasa ni kwamba tunatamani wazazi wakiamua kupata watoto wapate kwa muda ambao wanatamani kupata, isiwe ni ghafla au isiwe ni kwamba wameshtukizwa. Kwa hiyo uzazi wa mpango unasaidia watu kuweza kujua kwamba kwa namna fulani wanaweza ukapata watoto kwa kipindi fulani wakiamua, na ili kuwapa hata kumpa mama kama mama anayejifungua asitumie muda mwingi kuto kufanya maendeleo yake mwenyewe, bali kuweza kufanya maendeleo pia ya familia, pia afya yake pia kuweza kuimarika. Lazima kuwe na nafasi kati ya watoto na watoto ili mama kujijenga, mwili wake kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mwanamke anapobeba mimba inamfanya yeye kupoteza damu, inakuwa anapoteza mambo mengi ya mwilini, yaani mfumo kwenye mwili unabadilika tofauti na kawaida. Kwa Aki space au akiachia nafasi kati ya mtoto na mtoto, anaweza kurejesha ile hali yake ya kawaida ili aweze kupokea mimba nyingine, na mtoto pia anakuwa na afya kuliko kufatanisha watoto.
Mm. Mm.
Na pia hata wao kupanga uchumi wao inakuwa rahisi, kama ni kuwapeleka watoto shule kwa muda fulani, inakuwa hawapi pressure, haipi pressure kwao kwamba lazima watoto waende shule afu wamefatana.
Mm.
Kwao inasaidia kwa namna hiyo, kwa lengo ni hilo.
Mm. Mm. Kwa hiyo kwa upande najaribu kuelewa ni kwamba uzazi wa mpango ni pale ambapo watu wanaamua kupunguza au kucontrol idadi ya watoto wanaotaka kuwa nao.
Ya kucontrol idadi ya watoto, na hata kama wanataka hao watoto wawe wameachana, yani kuna nafasi kati yao ya miaka 2 ili kumruhusu mama apate kuweza kupata afya njema kwa ajili ya mimba zinazokuja.
Mm.
Yeah.
Mm. Sasa njia za uzazi wa mpango. Njia mbalimbali za uzazi wa mpango zimekuwa ni changamoto kwa baadhi ya watu na kuwafanya hadi wapelekea au kuamini kwamba matumizi ya uzazi wa mpango sio sahihi. Watu wameweza kushuhudia hili aidha wao wenyewe binafsi, lakini wapo wengine ambao kwa kusikia taarifa zinasambaa, unajua jambo baya linasambaa haraka zaidi kuliko jambo zuri.
Yeah.
So unazungumziaje njia mbalimbali za uzazi wa mpango na side effects ambazo tunaziona katika jamii?
Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za uzazi wa mpango.
Mm.
Nzuri kwamba tafiti zimefanyika kupata kujua, kupata njia nyingi za uzazi wa mpango. Kuna njia nyingi, kuna njia ambazo ni za kudumu, kuna njia ambazo sio za kudumu. Nitaanza na njia ambazo sizo za kudumu, yani ambazo zinaweza ukaziondoa, yani usizitumie, ambapo mpango hazijakaa tu kwenye kwamba unakuwa na uzazi wa mpango milele. Hapana. Kuna njia ambazo unaweza kutumia kwa muda fulani unaotaka, na kuna njia ambazo utatumia labda kwa muda ambao sasa umeamua usiendelee kupata watoto, kwamba uendelee nao mpaka mwisho.
Mm. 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 Mm.
Nitaanza na zile ambazo unaweza usiendelee nazo mpaka mwisho, yani ukaamua utumie baadaye usitumie.
Mm. Mm.
Nitaanza na vipandikizi. Kuna vipandikizi vya aina mbili. Kuna vipandikizi ambavyo vina vichocheo.
Mm. Mm.
Vichocheo nadhani unaelewa nikisema vichocheo, hormones, yeah.
Mm. Kama hormones. Yeah.
Na kuna ambavyo havina vichocheo.
Mm.
Zote hizi ni vipandikizi ambavyo zinawekwa kwenye ukuta au niseme kwenye nyumba ya uzazi, ambapo zinasaidia kuzuia mimba kwa kipindi cha miaka 3 mpaka 8 hata miaka 10.
Mm. Mm. Mm.
Zenye ambazo zina vichocheo, ambavyo kuna hivyo vichocheo vinaitwa progestin, huwa vinatolewa au vinaachiliwa kwenye mwili ili kuweza kuzuia mimba kwa kipindi cha miaka 3 mpaka 8.
Mm. Mm.
Alafu kuna ile ambayo haina vichocheo, yenyewe haina kabisa vichocheo, lakini inasaidia kuzuia mimba katika kipindi cha mpaka miaka 10. Kwa katikati hapo unaweza ukaamua usitumie, ukaamua kukitoa hata kabla miaka 10 haijafika.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale ambao inawapa uhuru au muda mwingi wa kusema sasa baada ya miaka 3 nikitoa nipate mimba, au baada ya miaka 5 nikitoa nipate mimba.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Na pia zimekuwepo kesi kwamba mtu ametumia labda ya kuzuia kwa miaka kadhaa au hata ya miezi kadhaa, lakini mara baada anapomaliza kutumia, pale anapoanza kutafuta mtoto inashindikana.
Hivyo.
Mm.
Okay. Kwa sababu tunatofautiana pia unaweza ukawa umetumia ile njia ya uzazi wa mpango, kwa sababu naweza nikasema kwamba pia inategemea na vitu vingi.
Mm.
Inaweza ikawa sio sababu inayosababishwa na hiyo njia ya uzazi wa mpango uliochagua. Inaweza ikawa kuna vitu vingi nyuma ya uzazi ambazo havihusiani na uzazi wa mpango ambavyo vimechangia wewe kuto kupata mtoto.
Mm. Mm.
Umeelewa? Tofauti sana sana na kuna utofauti yule ambaye amepata mtoto afa akatumia afa akachelewa kupata mtoto, au yule ambaye hajawahi kupata mtoto akaamua kuanza nayo afu baadaye akawa anapata shida kupata mtoto.
Mm. Mm.
Kwa vyote hivyo vinaweza vikatokea kulingana na either ni uzazi wa mpango au sio uzazi wa mpango.
Mm.
Kwa hiyo inahitaji wewe kukaa karibu na mtoa huduma wa afya ili aweze kukufuatilia zaidi, muweze kuongea ni nini kinasababisha Hata vipimo vifanyike kuona kwamba ni sababu gani imepelekea labda usipate mimba baada ya kutumia uzazi wa mpango.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tafiti zinaonyesha kwamba hakuna cases ambazo zinahusiana moja kwa moja na uzazi wa mpango kwamba imesababisha kwamba mtu asipate mimba baada ya hapo. Hakuna cases ambazo zime direct kabisa kwenye uzazi wa mpango.
Mm.
Zipo side effects nyingine, lakini mojawapo inaweza haiwezekani kuwa hiyo.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mtu akae karibu na mtu wa huduma wa afya, waongee, waweze kufanya vipimo, waweze kufanya vitu tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Kwenye nimesema tu njia mbili za uzazi wa mpango, lakini kuna njia nyingine za vijiti pia, wanaotaka kutumia vijiti.
Mm.
Kuna mwingine hapendelei kufanyiwa procedure ambayo utaingiza kitu ndani ya tumbo la uzazi.
Mm.
Ni kuna njia ya kijiti ambayo unaweka chini ya ngozi, ambayo chini ya ngozi inakaa zaidi ya miaka, inakaa ndani ya miaka 3.
Mm. Mm.
Na kuna njia ya sindano ambayo nayo hiyo ina vichocheo, unakuwa unaweka baada ya unachoma sindano baada ya miezi 3, na inaweza ikawa kwenye sehemu ya kalio au inaweza ikawa kwenye mkono.
Mm. Mm.
Yeah. Kuna njia nyingine pia ambayo ni ya kubandika kibandiko, ambayo unaweza ukaweka tu kibandiko ukawa unakibadilisha kila wiki.
Mm.
Kwa wiki mara moja.
Unaweka tu kibandiko.
Kibandiko tu unabadilisha kila wiki.
Mm.
Yeah. Imradi tu ndani ya wiki 3 unakitumia, afu wiki ya 4 unashauriwa kutokibandika ili uweze kuruhusu hedhi yako iweze kutokea.
Mm.
Njia nyingine pia ni njia ya vidonge.
Njia ya vidonge.
Njia ya vidonge. Kuna vidonge ambavyo vimeunganishwa vichocheo, ambao estrogen na progestin.
Mm.
Kuna vidonge vingine inaitwa mini pill ambayo ni progestin peke yake, yani kichocheo kimoja tu kiko kwa ndani ya hicho kidonge. Na hiyo vidonge ambavyo vinatumika, inatakiwa kama ukiwa unatumia hii njia, unatakiwa unatumia vidonge kila siku na ni muda ule ule kwa siku kama vile utakavyoelekezwa.
Mm. Mm.
Ukifika muda kuna namna hautumii ili kuruhusu hedhi, ili kuweza kujua kwamba sasa ni muda gani unataka kupokea mtoto, labda utaacha.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa kuna njia aina. Pia kuna njia ambazo hazina vichocheo kama mipira, tunasikia iko very common, mipira ya mwanamume na mwanamke pia ipo, ambayo hiyo inatumika kwa mwanaume ni mpira unatumika tu mara moja.
Mm. Mm.
Kwa mwanamke pia anaweza akatumia, ambayo anaweza akavaa hata masaa 6 kabla ya kufanya tendo.
Mm.
Na hizi njia zote zinaelekeza kwamba kuzuia mbegu ya mwanamume isiingie ndani ya, isikutane na yai la mwanamke au isiingie ndani ya nyumba ya uzazi ili kusababisha kutungwa kwa mimba.
Mm. Mm. Mm.
Na hizo vichocheo ambazo njia ambazo zina vichocheo inasaidia kwamba ile yai labda imetokea imerutubishwa isiweze kukaa kwenye yani isiweze kupokelewa na ukuta wa uzazi.
Mm.
Yani ile yai ambayo limerutubishwa lisiweze kupokea kwenye njia ya uzazi, kwenye ukuta wa uzazi, sorry.
Mm. Mm.
So hizo zote ni njia tofauti tofauti, na mtu anaruhusiwa kuamua chochote, kuamua kati ya hizi, lakini iwe kwa msaada wa mtoa huduma wa afya, kwa sababu tunatofautiana. Inaweza ikawa unataka kuzuia mimba na njia fulani, lakini una vitu ambavyo wewe havitakuruhusu kuichagua hiyo njia.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa mfano kuna allergy, watu wana allergy.
Mm.
Kwa mfano ukitumia uzazi wa mpango ambayo labda nimesahau njia nyingine ambayo unatumia kama kemikali. So okay, kuna njia nyingine ambazo ni za kupaka kama mafuta au cream au gel unapaka, inasaidia kuua ile mbegu ya mwanamume kuingia kabla haijaingia kwenye njia ya uzazi, kwenye njia ya uzazi au kwenye tumbo la uzazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa unakuta mtu ni allergic kwenye hizo cream na nini, kwake itakuwa ita react vibaya, mwingine ikampokea. Pia kuna wamama ambao labda unakuta mama ana uzito mkubwa, anatumia sigara, pia ana miaka zaidi ya 40. Kuna njia ambayo yeye huyo mtu kama huyo hatakiwi kutumia. Kuna njia ambayo kwake hatutapendelea atumie kwa sababu ya factors mbalimbali. Kwa mfano kama umesikia kuna hizi habari kwamba kuna uzazi wa mpango unasababisha kansa. Inasababisha kansa kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna factors nyingi, sio tu uzazi wa mpango. Unakuta mama kwenye familia yake labda kuna historia ya kansa, alafu pia anavuta sigara, alafu pia yeye ni tuseme ana miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo unakuta akitumia uzazi wa mpango ambao ni rahisi kuingiliana na hizo kuchangiwa na hivyo vitu vingine, anaweza akapata labda kansa mbeleni. Lakini sio moja kwa moja kwamba uzazi wa mpango wa aina hiyo inasababisha. Kuna asilimia kweli ambayo watu hupata kansa, lakini ukiacha kutumia ndani ya miaka 10 haitasababisha kansa mbeleni. Lakini ni kwa sababu tu na so unakuta njia za uzazi wa mpango ambazo zinasemekana kusababisha kansa na sana sana labda ya matiti ni zile ambazo zina vichocheo, umeelewa, ambayo unakuta watu wana historia ya katika familia zao za kupata kansa ya matiti, alafu ametumia uzazi wa mpango ambao una vichocheo vya estrogen. Kuna receptors au vipokezi vya kwenye kwa mtu ambavyo akitumia sana kwa muda mrefu, yani inategemea ametumia kwa muda gani. Kwa akitumia vile vidonge kwa muda mrefu, ina maana itasababisha uwezekano mkubwa wa mtu mbeleni baada ya miaka 10 ya kutumia labda kusababisha hiyo kansa. Lakini ni mara chache sana, kwa sababu mpaka unatumia vidonge kwa miaka 10 it's so unlikely. Vitu vingine vingi ambavyo nimevisema. Kuna njia za mpango ambazo zinasababisha kansa au saratani mojawapo kama ya matiti. Lakini kuna saratani ambazo zinalindwa na uzazi wa mpango unazuia.
Yaani matumizi ya uzazi wa mpango, kuna saratani zinalindwa kutokana na matumizi ya uzazi wa mpango.
Yeah, yani inazuia mtu kupata saratani fulani ambazo ni kuna saratani ya nyumba ya uzazi. Kuna saratani ya nyumba ya uzazi inaitwa endometrial cancer, kuna saratani ya ovary. Hizo ni saratani mbili ambazo mtu akitumia hizo vichocheo, I mean, kutumia uzazi wa mpango ambao una vichocheo unganishi ambao ni estrogen na progestin, inamfanya mtu asipate uwezekano wa kupata kansa, inakuwa hiyo saratani inakuwa mdogo. Lakini kwa uzazi wa mpango ambayo inasababisha saratani ya matiti ni hiyo moja ambayo ni viunganishi, you know, vichocheo viunganishi ambayo ni estrogen na progestin ambayo sasa haisimami peke yake. Njia za uzazi wa mpango ziko za aina nyingi. Kwa ili kuweza kupata ipi ni sahihi kwako, inahitaji wewe uwe karibu na watu watoa huduma wa afya ili wakushauri vizuri, kwa sababu kuna athari nyingi zinatokana na hizo njia, lakini hakuna kitu ambacho hakina athari. Wengi wamekaa kwenye upande wa kusema ni athari, zina athari, zina athari, lakini hawajakaa kwenye upande wa kusema kwamba zina manufaa kwa watu ambao wanategemea kupata kupangilia familia zao. Na athari zitakuwepo na zinaweza zikazuilika kama wewe afya yako ni nzuri na au niseme hauna historia ambazo zinaweza zikapelekea kupata kitu athari mbaya zaidi kutokana na hicho kitu. Ndio maana daktari wako atakushauri vizuri, atasikiliza historia yako ya familia yako, atakuuliza maswali ya kukutathmini ili akupe options zinazokufaa wewe na sio hata kama umechagua, lakini atakushauri kwa ajili ya manufaa yako. Na zikitokea athari, kuna uwezekano wa kuzirudisha kwa kuacha labda hiyo uzazi wa mpango ukachagua kingine.
Ukimaanisha kuacha, Ikitokea athari ya kushauri kuacha kutumia uzazi wa mpango na kuchagua nyingine, kwamba utabadilisha njia.
Yeah. Ya, inawezekana kubadilisha njia kwamba umetumia vidonge, labda vidonge inasemekana kwako imekuletea labda unaongezeka uzito, unapata hamu ya kula sana, ni mmoja wa athari, unaongezeka uzito, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Au kuna tafiti zinaonyesha kwamba kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuhifadhi maji mwilini kwa wingi, alafu kuna uzazi wa mpango ambao ndio inasababisha kuongezeka, yani ile athari yake ni ya kufanya hiyo ya maji yaongezeke.
Mm. Maji yaongezeke.
Kwa hiyo unakuta mtu ameongezeka uzito, umeelewa?
Mm.
Lakini kama mtu akijua kwamba kwake imeleta athari hii, anaweza akaacha akachagua kingine, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa sababu kama ulivyoona kuna njia nyingi za uzazi wa mpango.
Mm. Mm.
Kuna njia ambazo nikiongezea, kuna njia ambayo unaweza kama vile ni pete ndani ya pete ya uke ambayo yenyewe inakuwa nayo na vichocheo, inasaidia kuua au kuzuia mbegu ya mwanaume isiingie ndani ya njia ndani ya nyumba ya uzazi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna pia kifuniko. Kuna njia nyingi ambazo ukikaa ukaamua kuchagua, yani hauwezi ukakosa ambayo inakufaa wewe.
Mm. Mm. Kwa hiyo kama mtu akitaka kutumia njia ya uzazi wa mpango au ndo anafikiria kutumia ili aweze kujijua, maana kuna wengine ambao wanaweza wakapata nafasi ya kujua kwamba katika familia yao kuna historia labda ya kansa, lakini what about mtu ambaye hajui, kunakuwa na utaratibu gani wa huyu mtu kuweza kujua kwamba huyu atakuwa katika kundi hili atumie hizi au hizi ili kuepusha hizi side effects?
Ndio. Okay, ndo kama nilivyoongea mwanzoni kwamba inahitaji, ukitaka kutumia uzazi wa mpango usikae tu peke yako ukasema okay, leo natumia hiki.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Leo natumia hiki. Hauwezi jua kwa sababu huwezi jua ile athari yake na uzuri wake kwako wewe.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kutumia kitu fulani unaenda kwenye kituo cha afya, unakutana na watoa huduma wa afya ambao wanauelewa zaidi, watakuelezea hichi kitu ulichochagua, watakuelezea kiko hivi na hivi, kina miaka mingapi ya kuzuia uzazi wa mpango, umeelewa?
Mm. Mm.
Watakuuliza pia, je, nyumbani una historia ya kuwa na saratani, labda bibi yako alifariki labda na saratani ya maziwa, ya matiti, au je unavuta sigara, miaka yako ni mingapi? Yaani kuna vitu vingi sana sana nikiongelea kwenye mambo ya saratani, kwa sababu saratani haina sababu moja tu ya kusababisha, yani hamna cause ya kwamba saratani imetokana na hiki, no, ni vitu vinavyochangia.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tafiti zinaonyesha ni vitu vinavyochangia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa sababu ni familia, kama ilikuwa na historia ya mtu mwenye hiyo, ni rahisi mtu mwingine kupata kwenye hiyo hiyo familia.
Mm. Mm.
Na pia kama mtu ametumia uzazi wa mpango huo kwa muda mrefu, yani unakuta kwa miaka 10, lakini akiwa ameacha kwa zaidi ya miaka 10 sio rahisi kama mtu hana historia, kwa watu ambao hawana historia.
Mm. Sasa kama hakuna nafasi ya kujua historia ya mtu, labda mtu hajui historia yake, ni kitu gani kingine kinazingatiwa?
Okay.
Au atakapotembelea kituo cha huduma ya afya, atakapokutana na wahudumu, ni vitu gani watafanya ili kujua kama huyu mtu let's say maybe ilikuwepo lakini hajui kwamba katika familia yake kuna hiyo historia. Kwa maana hiyo, kwa maswali ya mdomo lazima atajibu kwamba mimi sina historia ya kansa.
I see.
And kuna kitu gani cha ziada ambacho kinafanyika ili ku make sure yale maelezo.
Okay. Ndo, yani unakuta sio tu hiyo tu, nimeongelea tu hivyo, lakini utaulizwa miaka yako mingapi, unatumia sigara, usitumii.
Yeah. Mm. Situmii mfano. Mm.
Okay, kama hutumii sigara, tunaweza tusitumie uzazi wa mpango ambao wewe ambao unaweza ukapelekea kama mtu ulikuwa nao na historia ya familia yako ina historia ya saratani, tunaweza tusichague hiyo uzazi wa mpango, tukachagua uzazi wa mpango mwingine.
Mm.
Kama hiyo ni kama unapenda vidonge, vidonge ambavyo havina viunganishi vya Vichocheo vyote viwili, ukachukua ile ambayo ni ya progestin peke yake.
Mm. Mm.
Unaweza ukaachana na kile vidonge ambavyo vinamuunganisha vichocheo, kwa sababu njia ziko nyingi.
Mm.
Uweze ukasema kwamba mimi nang'ang'ania tu hii.
Mm.
Okay, wewe historia yako hatujui ya saratani na utumii vitu vyote ambavyo vinaweza vikapelekea kwenye saratani, lakini kuna njia nyingine ambazo ni salama pia, yeah, ambayo unaweza ukatumia.
Mm.
Unaweza ukatumia zile ambazo umechagua na ukaendelea kuona kwamba ninakusaidia, umeelewa?
Mm.
Lakini hatuta dwell kwenye kujua tu hichi tu ndo ukikazania, no, tuta opt kwa kitu ambacho itakuwa ni salama kwa wewe ambaye hauna uhakika na historia, hauna maisha yako tu ni kawaida na nini, tutachagua kitu kingine ambacho ni kizuri.
Mm. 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 Yeah. Kwa hiyo ni kwamba ni muhimu sana mtu kuwa mwazi pale ambapo anahitaji kutumia njia ya uzazi wa mpango.
Yeah.
Kwa kama ameenda kwenye kituo cha afya and anaulizwa labda kuhusiana na saratani, historia ya saratani katika familia yake, sio sahihi kujibu tu hakuna. It's better ujibu kwamba I'm not sure kuliko ujibu hakuna, kwa sababu I'm not sure itawapa nafasi ya nyinyi kuamua kukwepa that probability ambayo ipo.
Hakuna. Yeah.
Yeah, and naendelea kuelewa. Sasa kuna hizi side effects ambazo let's say umesema tuko tofauti, nimeelewa hapo, lakini kuna zile tofauti ambazo mtu anakutana nazo kwamba ametumia hii imegoma, ametumia hii kaface another problem, akajaribu labda njia nyingine akakutana na changamoto nyingine, au katumia njia fulani akapitia ile changamoto. Then mnamsaidiaje yule mtu anapokuwa katika ile changamoto bado? Let's say nimetumia nimeongezeka uzito, and then how can I solve this?
Okay. Kwa mfano umetumia kitu labda umepata athari, umetumia uzazi wa mpango umepata athari, tutaacha hiyo njia ya uzazi wa mpango.
Mm. Mm. Mm.
Tuta opt kitu kingine ambayo labda vipandikizi ambayo hakina chocheo.
Mm. Mm.
Na inategemea sasa wewe uko tayari kuchagua hiyo.
Mm.
Kama hujakubali hilo, basi kutakuwa na njia nyingine kama vijiti au kama vile kibandiko, utachagua katika hizo.
Mm.
Unaelewa?
Sorry kwa kukatisha. Naelewa kwamba tuta opt na kuchukua njia nyingine, lakini ni njia gani ambayo mtaitumia kusolve tatizo ambalo naliface current? Inaweza isiwe kuongezeka kwa mwili, let's say ikawa ni ile mtu ana bleed continuously. Okay, so wakati tunafikiria kubadilisha njia nyingine, lakini huyu mtu anasaidiwa vipi?
Kuna namna tuna treat ile shida, hatukuachi kama tu ulivyo.
Mm.
Kwa sababu kwenye hapo hapo uliposema kwamba kuna hizo side effects ya kwamba mtu anaweza akapata bleeding, heavy bleeding, anapata kutoka damu nyingi sana, au hata katikati ya hedhi unakuta anatoka kidogo kidogo, yani kama mzunguko wake umebadilika kidogo.
Mm. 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 Mm.
Ni kwa sababu mimi naweza nikasema unakuta watu wengi wanaotumia uzazi wa mpango sana sana vidonge hawafuatilii.
Mm.
Yaani unakuta mtu anatakiwa anywe labda vidonge kila siku muda ule ule kwa siku 21, right?
Mm. Mm.
Lakini mtu anaamua kutokunywa siku hiyo au anasahau.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anapata nini?
Mm.
Bleeding, spotting, au anapata kama damu inatoka nyepesi.
Ndio. Mm.
Unakuta mbona imebadilika?
Mm.
Ni kwa sababu mtu hajafuatilia inavyotakiwa.
Mm.
Kama ikitokea kwamba imekuwa sasa nyingi ambayo unaona ni hatari kwa mgonjwa, utamsaidia kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Kuna dawa za kuzuia hiyo damu isitoke kwa wingi.
Mm.
Pia tunaweza tukasimama na hiyo dawa ambayo inakusababisha au uzazi wa mpango unaosababisha shida, tukatibu hiyo shida ambayo unapata.
Mm.
Kama umebleed sana mpaka ukapoteza, yani damu ikashuka, utashauriwa, utapewa dawa za kuongeza damu na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini damu hizo, mzunguko wa kubadilika na vitu kubadilika au damu kutoka katikati ya hedhi ni kwa sababu watu wakichagua vidonge hawatumii inavyotakiwa. Yaani hata njia zingine unakuta labda mtu unatakiwa ukachome sindano kila baada ya miezi 3.
Ah. Mm. Mm.
Mtu anakuwa hafuatilii ile inavyotakiwa, maelekezo ambayo aliyopatiwa.
Mm. Mm.
Unakuta mtu hakai akajua hii kitu nimechagua sawa, lakini nitakifanyia utaratibu ule unaotakiwa. Unakuta mtu labda hafanyi hivyo kwa sababu tu ni sisi ni binadamu, huwezi ukaelewa kila kitu. Unaweza ukasahau, ukasafiri au ukafika sehemu ukawa maisha yaani chochote kinaweza katokea. Kwa haviwezi kuzuilika. Ndio maana saa nyingine athari kama hizo zinatokea. Unaona, mbona mimi nimetumia uzazi huu wa mpango, naona natoka damu tofauti na kawaida. Kumbe ukienda ukamuuliza vizuri, umetumia vizuri zile vidonge ulivyotumia, ulivyoambiwa kwamba siku fulani utumie mpaka siku fulani na muda gani mpaka muda gani, unakuta mtu anakuambia sikufanya hivyo, afu baadaye anakuja anasema amepata athari. Na hizo lazima athari zitatokea, lakini kama ulitumia vizuri, ina maana vitu vitakaa sawa. Kama zikitokea ni mara chache sana kwa mtu ambaye kweli ametumia ipasavyo, na hizo ni cases moja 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 ambazo zinazuilika kwa kukaa karibu na mtoa huduma ya afya akakusaidia kuzizuia au kuzitibu zikitokea. Yeah.
Yeah. And asante sana kwa hiyo elimu and nimeielewa vizuri sana. Natumaini hata na watazamaji wetu wameelewa vizuri pia. And kingine ni kwamba ni umri gani mtu ni sahihi kwake kuanza kutumia njia za uzazi wa mpango? Kwa upande wa wasichana. Na je, ni athari gani zipo ambapo ikitokea mtu akaanza kutumia mapema kabla ya huo umri?
So mimi naweza nikasema kwamba umri inategemea na nchi na nchi, kwa sababu kuna nchi ambazo ukifikisha miaka 16 wewe umeshapevuka, unaweza yani ushakuwa mtu mzima. Kwa nchi yetu labda miaka 18, like wewe ni mama tayari, unaweza ukapokea, unaweza ukaolewa na kadhalika. So mtu mpaka anatakiwa kutumia uzazi wa mpango ni pale ambapo imethibitishwa kwamba kwa umri huu ni sahihi kwa wewe kufanya kuchagua uzazi wa mpango au kutumia uzazi wa mpango. Kwa wengine miaka 16 kwenda juu kwa nchi zingine. Kwa hiyo huwezi ukalimit about that, kwa sababu mtu mwingine, familia zingine inakuwa kwa miaka 16 lazima ataolewa, umeelewa? Lakini kwa sisi miaka 18 ni miaka ambayo ni tunaona sasa huyu mtu amefika eneo la kwamba lazima ataweza kupokea kuwa na familia. Kwa anaweza akachagua kuanzia hapo. Lakini nyuma ya 18 pia inawezekana, kwa sababu ili kuepukana na unajua na mimba zisizotarajiwa, kuepukana na kuacha shule, kuepukana na nini, lazima watu waweze kuzitumia ili kumfanya mtu asije akafika wakati akapata mimba afu anaitoa. Kwa hamna namna, hamna maana yoyote ya kumzuia mtu. Ndio maana elimu inasambazwa kwenye mashule na kwenye vyuo kuweza kuwapa ufahamu watu kwamba kuna njia za uzazi wa mpango. Maana kuna miaka hiyo ambayo mtu ameshapevuka, umwambii chochote, yani yeye ameshaanza mambo ya kuwa na kujamiana na nini, ambapo bila kuwaelimisha kwamba sawa umepevuka, unamuelimisha in a good way kwamba sasa hivi umepevuka, lakini avoid, usihusiane sana na mambo haya kwa sababu umri wako haukuruhusu au una maisha ya kusoma na nini. Lakini kama endapo utakushindwa kabisa, lakini jua kwamba kuna kituo cha afya, utaenda pale upate ushauri wa nini cha kutumia uzazi wa mpango kutumia. So hatu advocate moja kwa moja kutumia uzazi wa mpango, lakini tuna advocate kwa wale ambao chini ya miaka 18 kuweza kujua kwamba hiki ukifanya kabla ya huu muda kitaleta athari kwako kwenye masomo yako. Lakini kama unaona kwamba umeshindwa kabisa, basi nenda kwenye kituo chochote cha afya, ongea na watu wa huduma, kwa sababu watu wa huduma ya afya sio tu ni wanatibu kwa sindano na dawa, no. Kuna counseling unapewa, unafundishwa, unaelekezwa. Kwa inakuwa kama ni safe space ya wewe kuweza kutoa kile unachokiwaza. Na mtu atakusaidia, atakushauri, atakupa ushauri, sio tu kuambia tu tumia uzazi wa mpango. Ni ushauri pia unapewa ambao itafungua mawazo yako na kuweza kujua kweli natamani kufanya hiki. Lakini hatuzuii kuambia, watu lazima wajue despite the age. Lazima wajue.
Kuna hii kujua, and so hakuna disadvantage yoyote Pale ambapo mtu ataanza kutumia njia za uzazi wa mpango akiwa under age. Kwa mfano, let's say mtu ana miaka msichana anaanza kupevuka kuanzia miaka 9 hadi labda 10 na ngapi hapo. Sasa let's say mtu ana miaka 10, 11, and is it safe kwake kutumia au kuna usalama wa yeye kujua the information, lakini usalama ukoje katika matumizi?
Yeah, kwa sababu okay, niseme kwamba kwa mtu ambaye ana miaka 10 mpaka 11, right, ambaye unaweza ukasema kwamba obviously anaweza akawa hana kwa muda huo, hana ufahamu ni uzazi wa mpango upi ni mzuri.
Mm. Mm.
Hawezi kwenda moja kwa moja kwenye sindano kwa sababu sindano inatolewa sehemu ambayo watamshangaa wewe kwa umekuja hapa.
Mm.
Hawezi kwenda moja kwa moja kwenye kitanzi, hawezi kwenda kwa moja kwenye sijui vijiti au nini.
Mm.
Umeona? Lakini atakuwa na uelewa kwamba kuna hizi kama mipira unatumia, umeelewa?
Mm.
Ambavyo kuna uzazi wa mpango hauna kabisa athari, haijalishi ni umri gani, umeelewa?
Oh.
Haijalishi ni kwamba unatakiwa uwe na labda na umri gani usitumie, kwa sababu ni kitu ambacho it's safe, hamna vichochezi au nini ambavyo vimeongezewa kusababisha utofauti wa mwili wako.
Mm. Mm.
Lakini tunacho advocate kwamba hao wenye miaka 10, 11 wajue kwamba katika umri huu kutumia uzazi wa mpango sio option,
Sahihi.
sio sahihi kwa muda huo.
Mm.
Wavumilie kwanza, kuna abstaining. Yeah?
Yeah.
Kuna abstaining.
ABC, abstain.
Yes, abstaining. You can abstain. Umeelewa?
Mm.
Kwa katika umri huo mimi ninaona ni kwamba ni kipindi ambacho unatakiwa umcancel, more of counseling watoto, kwa sababu ile ni kama miemko.
Mm. Mm.
Kama mama au kama dada au kama mtoa huduma ya afya atamwambia kwamba hivi vitu sawa, umeshaingia, umeshajua kwamba mwili wako unakusupport kuanza kufikiria, lakini kabla tujaenda huko tuanze na kuabstain, tuanze kwamba focus na masomo au zingatia kwenye masomo kwa sababu wewe bado ni mdogo, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Lakini sio kwamba hataachwa kuona, na kuna vitu ambavyo anaweza akatumia ambavyo kabisa vinaonyesha kwamba hahitaji ni umri gani utumie, na watu ambao wapo wanafanya, na I'm so sure wapo ambao wanatumia mipira, lakini sisi ni kuambia kama wale familia wa karibu kwamba nyie kwa counsel kila siku na kuwafundisha kwamba bado muda wenu, ukifika muda fulani hivi vyote utafanya kwa muda huo, na itawasaidia na mtaamua chochote mnachokitaka.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Of course. Mm. Mm.
Lakini siwezi kusema kwamba uzazi wa mpango unaweza uka affect age, no.
Mm. Yeah.
Yeah.
Na pia nadhani hiyo inasaidia kwa kumweka mtoto salama kwa namna ya kwamba hatopata, kama akipata information kutoka kwa watu wake wa karibu, ina maana hataweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi pale atakapokutana na information hiyo.
Ndio.
Tofauti na pale ambapo hii information tu haitolewi, labda katika familia, ngazi ya familia na shule na kadhalika. Atapokutana na taarifa ambayo sio sahihi, anaweza akaiamini kwa sababu it's new kwake na akajikuta anatake maamuzi ambayo sio sahihi, akajichagulia.
Sio sahihi.
Sawa.
Maana unakuta kwenye hizi shule unakuta kuna variation ya age.
Mm.
Unakuta labda wanasoma wadada au wakaka wa miaka 14, 15, 16 ambao washaingia kwenye maeneo ya kutumia uzazi wa mpango.
Mm. Mm.
Alafu kuna hao watoto.
Yeah. Yeah.
So sisi wazazi tuna role to play ya kukaa nao kwenye ule umri unaoanza kupevuka na nini, kwamba hiki kitu sio sahihi kwako.
Mm. Mm.
Ehe, na taarifa ziko hivi na hivi. Ukifika wakati fulani nifuate, labda nikuelekeze zaidi, au uenda kwa mtu fulani nikuelekeze zaidi.
Yeah. Mm.
Tuwe open, yani wazazi wanatakiwa wakae wawe open kwa watoto, especially kwenye ile miaka.
Yeah.
Wazungu wao wameshaeka, yani unakuta mtoto wa miaka 16 au 15, 14 anajua mambo yote yani. Kwa sababu mzazi amekaa amemwelezea, kwa sababu huwezi ukawazuia, wako TV ziko zinaonesha, kwenye nini ziko everywhere wanasikia.
Mm. Yeah.
Yani ukisema bado mdogo siwezi kumwambia, siwezi kunini, naogopa. Ataenda kule kwenye society au kwenye jamii, atakutana na watu wabaya ambao watampollute, watampa mawazo mabaya, ata get wrong information, alafu mwisho wa siku Analeta mimba akiwa mtoto, anazaa mtoto akiwa mtoto, kwa sababu sisi wenyewe tumerestrain au tumeshindwa kuongea ukweli yeah, kwenye ule umri.
Yeah. Mm. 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 Yeah. Sasa hivi kuna matumizi makubwa sana and hata katika vyombo vya habari siku za hivi karibuni kuna matumizi makubwa sana ya P2. And unaweza ukaligusia hili kwa namna gani? Unaonaje? Mm.
P2 ni ile kuna uzazi wa mpango ambao ni wa emergency, wa dharura.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna emergency, kuna P2 pia kuna uzazi wa mpango pia wa kipandikizi, nayo ni emergency ambayo haina vichochezi, ambayo P2 ina kichochezi yenyewe, ina kichochezi ni kidonge ambacho unatumia kama mtu amefanya ngono sio salama, atatumia kwa muda pale pale ametoka tu kufanya anatumia, right, ili kuzuia mimba na mwendelezo, labda anaweza akatumia hata siku 5 mbeleni.
Mm. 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 Mm.
So hiyo ni njia ya uzazi wa mpango, right?
Mm.
Kuzuia mimba ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu mtu hajajiandaa, labda ni familia ambao currently hawategemei kuwa na mtoto, umeelewa?
Mm.
Wanataka ku space, anaweza akatumia P2. Hiyo ni njia mojawapo kuzuia.
Lakini P2 ina kichochezi kama ulivyosema, kwa sababu umesema ni kidonge chenye kichochezi.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba njia za uzazi wa mpango zenye vichochezi vina uwezo wa kuboost let's say tatizo fulani kwa mtu kama hajafanyiwa, kama hajaenda kushauriwa na mtoa huduma wa afya. Niko sahihi hapo?
Yeah.
Almost. Okay. Sasa kama P2 ni hivyo, unashauri nini kwa kuna watu ambao hiyo imekuwa ni matumizi ya mara kwa mara na kuna ambao wana face hilo tatizo. And kwa jinsi ulivyoongea ni kwamba kuna umuhimu sana kabla mtu hajatumia njia ya uzazi wa mpango yoyote, whether ni muda mfupi au muda mrefu, akamuone mtoa huduma kwanza.
Ndio.
So naomba utoe kama ushauri, pengine wakisikia kutoka kwako again, watu wataweza kulielewa hili kwa undani zaidi kuhusiana na P2.
Okay. Ushauri ni kwamba okay, P2 ni dharura, yani ni kidonge cha dharura kwa mtu ambaye hajapanga kupata mtoto.
Mm. Mm.
Anatumia kidonge ili aweze kuzuia mimba, right?
Mm.
Na kwa sababu yenyewe ina kichochezi kimoja, hakina vichochezi viwili.
Viwili. Oh.
Huo ndio uzuri wake. Kwa hiyo uwezekano kama nilivyosema ile kwamba kusababisha labda saratani au kusababisha vitu tofauti sio mkubwa sana kwa hichi kidonge, kwa sababu kina kichochezi kimoja ambacho ni salama pia.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio maana nikasema it's almost you're correct. Lakini kwa it's safe, sio mbaya kwa watu ambao hawakupangilia, wamekutana na mtu afu hawakupangilia.
Mm. Mm. Mm.
So lakini isiwe like too often, yani kila siku wewe maisha yako ni P2, umeelewa?
Mm.
Ndio maana kuna exposure, yani ule muda mwingi au miaka mingi ya kutumia tu we P2 P2 inaweza ikawa sio salama. Unaweza ukatumia labda kwa miezi kadhaa na kadhaa, lakini kama ni wewe maisha yako miaka inaenda miaka inaenda, wewe ni vidonge tu, ni vidonge.
Mm. Wewe ni P2. Eh.
Hata wewe mwenyewe utabidi ujishtukie.
Mm. Mm.
Lazima uende ukaombe ushauri. Mimi natumia P2 lakini naombeni uzazi wa mpango mwingine, kwa sababu watu wanaotumia hivyo unakuta ni watu tu watu wazima, umeelewa, ambao wako na familia zao, lakini ambao wana uwezo wa kuweza kukutana na watu wa watoa huduma wa afya wakaomba ushauri zaidi.
Mm. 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 Mm.
P2 is emergency, unatumia mara moja moja.
Mm. Mm.
Watu wanaotumia kila siku maybe wamekosa muda wa kutafuta ushauri, lakini ni kitu ambacho ni just for the emergency, kwa dharura, ambao mpaka ufike kwamba miaka inaenda unatumia tu P2, it's so unrealistic.
Yeah. Mm. Mm.
Yani inakuwa ina maana wewe hauna muda wa kujali afya yako, kuweza kujua options nyingine, kama kweli unataka kwamba miaka 5 usitumie, usipate mimba.
Mm.
Na maana unatakiwa kama ushauri wangu ni kwenda kwenye watu wa huduma wa afya wakushauri njia ya kuzuia mimba kwa muda mrefu, umeelewa, kuliko kutumia vidonge kila siku kila siku kila siku.
Mm. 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 Yes.
Lazima kutakuwa na athari, kwa sababu kuna exposure na kila kitu kina athari.
Mm.
Hakuna yani, hakuna kitu ambacho ni
And what do you mean when you say kuna exposure?
yani, okay, sorry, nimetumia Kiingereza sana.
Mm. No, it's okay. It's just ile exposure ni ya nini? And
Yani ni kwamba kwa sababu kila kina kichochezi, si ndio hivyo?
mm.
Sio vibaya ukitumia mara moja, mara pili, mara tatu.
Mm.
Lakini ukitumia kwa muda wa miaka 5 kwenda mbele, lazima siku unavyoendelea huko mbeleni, kama hutaiacha, ina maana inaweza ikaleta kitu kibaya out of it.
Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Lakini kama unatumia just rarely, inapunguza uwezekano wa kupata kitu kibaya.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa ule muda wewe kutumia ndo unaojalisha.
Mm.
Lakini muda ambao unatumia tu mara moja moja inakuwa haileti shida yoyote au uweze ukawaza athari yoyote hapo kwa hapo.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye anatumia miaka yote hapo, hata ingekuwa
Au kama ni miezi kadhaa nafululiza, leo kesho, siku zote ni emergency.
ehe, yeah.
That is not right.
Yeah, that's not right. Kwa kama umeshakubaliana kwamba mimi nataka nizuie mimba kwa miaka 5. Unaelewa?
Mm.
Nenda kwa watoa huduma wa afya, watakupa options kama nilivyozitaja.
Mm.
Kuna uzazi wa mpango ambao unazuia ndani ya miaka 3 mpaka 8, nyingine mpaka miaka 10.
Yeah. Mm.
Mpaka utasema miaka 5 imepita, natoa hiyo uzazi wa mpango.
Mm.
Unaendelea na maisha yako. Kwa hiyo isiwe tu P2, yani tusikuwe limited, tutafute information.
Mm.
Tusiwe limited kwa kile tunachojua, kwa sababu tutapoteza vitu vingi au tutakuwa hatuko na muda ambapo wakati watu wanatumia vitu vingine.
Yeah.
Na sisi sasa hivi ni vijana, sio kwamba yani wewe utabaki tu na vitu vya zamani.
Mm.
Labda mimi nitatumia kalenda tu, haifanyi kazi.
Mm.
Nenda kaombe msaada wa kuelekeza.
Mm.
Na pia kuna njia za uzazi wa mpango ambazo hizi hazina vichochezi, hazina kwamba lazima uende kwa mtoa huduma ya afya akuwekee ndani ya njia ya uzazi au kukufanyia operation yote ndogo.
Mm.
Yeah, ambayo ni njia ya kunyonyesha kwa mama ambao wametoka kujifungua.
Mm.
Unakuta lazima huyu mama kwanza, ili kuzuia hiyo mimba katika kipindi hicho ambacho ametoka kujifungua, mama wanashauriwa kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao pekee, yani bila kuchanganya changanya.
Mm.
Inasaidia kustimulate maziwa pia kutoka kwa wingi, mtoto anapata ya kutosha. Na pia katika kutoa maziwa kuna hormone au kichochezi kinatolewa. Hiyo hormone inaitwa prolactin.
Mm.
Ni hormone ambayo inazuia, yani kwa lugha nyepesi inasaidia kuzuia mimba katika kipindi hicho kupitia kunyonyesha.
Mm.
Kwa hiyo ile inafanya ile ukuta wa uzazi unakuwa unaongezeka.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yaani jinsi ya mtu kupata, yani mtu kuweza kupata mimba inakuwa ndogo sana. Yani chances ni ndogo au kabisa hamna kwa sababu ya ile hormone.
Mm.
Na pia inatakiwa mama kama hapati hedhi, yani kuna kipindi kile ambayo hamna hedhi kabisa.
Mm.
Kwa hana hedhi, ananyonyesha mtoto wake miezi 6 yote, maziwa yake pekee, mtoto awe chini ya miezi 6. Yeah.
Mm.
Hiyo inasaidia kumsaidia mtoto, I mean yeye mama asipate mtoto hapo kwenye miezi mitatu au miezi 3 au miezi 4 kuendelea.
Miezi mitatu. Mm.
Baada ya kumaliza miezi 6 unakuta mtoto ashaanza vyakula vingine. Kwa hiyo unakuta kipindi ambacho mtoto ambaye hategemei maziwa ya mama peke yake ameshaanza kutumia vyakula vingine na kadhalika.
Mm.
Unakuta mama hana mpango wa kusema kwamba kuna wengine hawatumii kabisa uzazi wa mpango, lakini Mungu ajalia unakuta watoto wake amewapata baada ya miaka 2.
Mm.
Unakuta saa nyingine wamama wanatumia kalenda, wanaangalia sasa hivi ni kipindi changu cha siku zangu sio nzuri, ni za hatari, kwa hiyo inawasaidia wao kushindwa kupata mtoto katika kipindi hiko mpaka inafika miaka 2, bahati nzuri amepata mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta vitu vingine vinalindwa na Mungu, na pia ile natural, yani njia zingine za natural zinasaidia, za asili zinasaidia kwa kipindi sana sana cha nyuma.
Mm. Mm.
Yeah, inasaidia kuspace watoto kama hivyo.
Mm.
Lakini asilimia za kufeli pia zipo, unakuta ni asilimia 23.
Yeah.
Unakuta mtu anasema mimi nimetumia kalenda lakini haijanisaidia, naona napata tu watoto bila mimi kutarajia na kadhalika.
Mm.
Kuna wengine kweli wanapata watoto, yani wanatamani kupata watoto kwa muda ambao yani Haijalishi, wao hawajali kwamba imradi tu amepata mtoto.
Mm. Mm.
Lakini wakae kujua kwamba miaka yetu sio kama miaka iliyopita. Wazazi wa zamani walikuwa wanakula vizuri, wanajua wanganga, lakini sasa hivi watu wanakaa hawafanyi kazi like zile zinazohitaji kuimarisha miili yao.
Yeah.
Kula kwao unakuta watu wanakula tu vyakula ambavyo havina afya, havina virutubisho.
Mm.
Kwa kurudisha ile hali ya kwamba mwili urudi kwenye hali ya kawaida inakuwa ngumu kwa wazazi wa sasa hivi. Kwa ndio maana tunaona bora mtu apate muda wa kutosha kupitia hata uzazi wa mpango ili kurudisha zile virutubisho, damu ambayo ametupoteza wakati alikuwa na mimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zamani mtu anaweza akasema mbona zamani tulikuwa hatutumii vitu na tuko vizuri. Ni kwa sababu maisha ya zamani unaweza ukakuta mtu akishamaliza tu, akishajifungua, unakuta mtu analetewa sijui mboga mboga, yani anatengenezewa vyakula ambavyo yani ukivichambua lazima mtu akitoka hapo afya yake imerudi.
Mm. Mm.
Na hata wakati akipata mtoto mwingine unakuta afya iko tu pale pale. Kwa hiyo mtu angeweza kupata hata watoto 10 kila mwaka au baada ya miaka miwili, mwaka au miaka miwili hivyo. Unaweza ukashangaa mbona bibi yangu aliweza vyote hivyo?
Mm.
Kwa sababu ya miaka tofauti.
Yeah.
Ndio maana ili tusipoteze wamama zaidi, ina maana tu advocate more of hiyo ku space watoto ili kumweka, kwa sababu tafiti zinaonyesha mama wanavyofuatanisha watoto na katika kipindi hiki wanashindwa wengine wanapoteza hata mimba katika kipindi cha kupata watoto kwa kufatana sana.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mama analalamika kwamba nimepoteza mtoto wangu, kupoteza mtoto ni inaumiza sana.
Mm.
Kwa hiyo kuondokana na hiyo hali ya mama kupoteza mtoto au yeye kudhoofika au kulazwa kila wakati, unakuta ameshika mimba kila siku bed rest, mara nenda kalale, usifanye kazi.
Mm. Mm.
Kuepusha hayo, tunaomba mama sasa watumie uzazi wa mpango ambao upo ili waweze kupata watoto kwa wakati ambao wamejiandaa kisaikolojia na mwili wao uko tayari.
Mm.
Yeah.
Na pia naomba ugusie swala la hii natural way ambayo ni watu wanatumia uzazi wa mpango kwa njia asili ya kalenda. Kwanza mtu aweze kuelewa zile siku zake, sababu kuna mtu anasema kabisa kwamba mimi wadada anasema mimi sisi, yani anashindwa kucount na kuelewa. Kwanza hawezi kuelewa tusaidie tuweze kuelewa mzunguko and namna gani ya kutumia ule mzunguko.
Okay.
Mm.
Nakuta kwamba ile kalenda kila mtu ana mzunguko wake.
Mm.
Unaelewa? Kuna watu wenye mzunguko wa siku 28, kuna wengine 30, wengine 31, 32 mpaka 35.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe mzunguko wako ni wa kiasi gani, ni wa siku ngapi.
Mm.
Inakusaidia wewe kujua, na inatakiwa wewe kila mwezi uwe hivyo, inakuwa rahisi kufuatilia siku zako.
Mm.
Lakini kujua siku za hatari ni zipi na siku za hatari sio zipi katika mzunguko wako wote ule, labda kwa mfano siku 28.
Mm.
Siku yako ya kwanza ni ile siku ambayo unaanza hedhi. Right? Kuna watu wanaenda hedhi kwa siku 7.
Mm.
Inatakiwa kawaida iwe siku 7, isizidi zaidi ya hapo.
Mm.
Ikizidi zaidi ya hapo ni shida.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa umuone daktari au mtoa huduma afya ili muweze kujua jinsi ya kukusaidia. Lakini kwa mtu ambaye anaenda siku 4, siku 5, inakuwa rahisi kwake, yuko ndani ya kitu salama, yaani yuko kwenye usalama kwa sababu ndo kawaida.
Mm.
Kwa mfano mtu anapata hedhi kwa siku 7. Once day 1 ni ile siku ya ameanza hedhi, then anaweza akaenda mpaka siku ya 7. Siku ya 8, 9 utahesabu mpaka 14. Siku ya 14 ni siku ambayo yai inapevuka, yani ovulation inatokea siku ya 14 kwenye mzunguko wako. Kwa hiyo utahesabu kutoka siku yako ya kwanza.
Mm.
Siku ya 14 ile ndo utajua kwamba hapa ndo siku ya yai kupevuka. Kwa hiyo utahesabu siku 3 za nyuma na siku 2 za mbele ya 14.
Mm.
Zile zinaunganisha kama siku 6 hivi. Siku 6.
Mm.
Zile ndo siku ambazo ni za hatari katika mtu ambaye kama akikutana na mtu, akijamiana na mtu, ni rahisi kupata mimba.
Mm.
Yaani uwezekano wa kupata mimba ni mkubwa zaidi siku 6.
Mm.
Unaelewa? Za hapo katikati kwenye 14 na siku 3, yani 13, 12, 11 na huku 15, 16. Hapo ni siku ambazo mtu ni rahisi kupata siku 6 zile kwa ujumla ni asilimia kubwa.
Mm.
Alafu siku zinazoshuka huku zinazoendelea kutoka 16 kwenda 19 ni siku nazo ni siku za hatari, lakini sio sana kama hizi nilizozitaja.
Mm. Mm.
Na hizi kwenda kwenye 8, kurudi nyuma kwenda kwenye 8, yani kutoka 7 kwenda 8, kuanzia 8 mpaka 11, unakuta nazo ni siku za hatari, lakini sio sana kama zile ambazo nimezianzia.
Mm. Mm.
Ukiachana na hizo, hizi zinazobaki kwenye hedhi na ambazo karibia na hedhi zinakuwa ni salama, ni safe days ambazo hazihitaji kuwaza kwamba nikifanya nikijamiana nitapata mimba.
Mm. Mm.
Lakini kuna exceptions. Kwa hiyo ndio maana kalenda siku zote saa nyingine asilimia ya kufeli ipo kwa asilimia 23.
Mm. Mm.
Ndio maana watu wanasema nimefuatilia kalenda yangu lakini mbona napata mimba, mbona haisaidii?
Mm.
Kwa hiyo inaweza kukusaidia kwa some cases, kwa muda, lakini endapo ikifail hatuwezi kushangaa kwa sababu asilimia ya kuto kufanikiwa ipo.
Mm. Kuna probability gani ya mzunguko wa mtu kubadilika pale anapotoka eneo moja kwenda lingine au pale mfumo wake wa maisha unapobadilika?
Ni kwa sababu mwili jinsi unavyo adapt mazingira mapya au maeneo mapya, lazima kuna utofauti ndani ya mwili unatokea.
Mm. Mm.
Mazingira yana mchango mkubwa kwenye ku influence au kuathiri mzunguko wako. Unakuta umezoea joto na nini huku mambo yanaenda tu, unajua siku zako ni hizi na hizi. Lakini ukienda sehemu ya baridi, kila kitu kwenye mwili kuna namna kina adapt kwenye ubaridi, kwenye mazingira ya baridi.
Mm. Mm.
Kwa vitu vinaweza vikabadilika kwa sababu mwili wenyewe kuna namna unajaribu kuadapt, kujiadjust kwenye kitu kingine kipya.
Mm. Mm.
Kwa lazima mzunguko utabadilika, ambayo hiyo kwa hamna sababu moja kwa yani cause ambayo inaweza ikaelezea kwa nini, lakini ni mwili wenyewe unaobadilika kwenye nini ili kuweza kuadapt mazingira mapya, ambayo kwa muda utaweza ukishakaa muda mrefu pale utaanza kuelewa siku zako kadri inavyoenda.
Yeah. Mm.
Kwa ni vitu ambavyo vinasemekana kubadilisha kwa sababu ya mwili wenyewe kujaribu ni kama kitu chochote kile ambacho kikipeleka sehemu ambacho sicho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna vitu vitaanza kufanya. Kwa mfano mtu anayeishi mazingira ambayo sio ya mlimani, akienda sehemu ya mlimani ataanza kupata shida, ataanza kuwa kila siku anaona kama mbona sihemi vizuri au yaani kuna namna hataweza kuishi, lakini akikaa ataanza kufundishwa jinsi ya kuishi kwenye mazingira ya mlimani.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Naomba gusia vitu ambavyo watu wanaamini kwamba ni sahihi kuhusiana na uzazi wa mpango, lakini kiuhalisia sio sahihi.
Kama nasemelea kwamba taarifa ambazo sio sahihi au myths.
Myth ambazo zipo.
Yeah, of course kuna myths nyingi, yani zile kwa Kiswahili ni taarifa, kwa Kiswahili myths ni nini?
Let's say ni taarifa ambazo sio za kweli, lakini watu huwa wanaassume ni za kweli, lakini kiuhalisia sio za kweli.
Okay, ndo hizo, okay, myths ambazo watu wanazisema ili labda kupotosha jamii.
Mm. Mm.
Unakuta mtu ametumia kitu afu anaweza akawa ameongezea vitu vyake kwamba ili kukatisha, kwamba ili kuzuia, labda kwa mtazamo wake anaona hichi kitu sio sahihi, kwa lazima ataiweka kitu, kuzusha kitu ili kuwazuia wengine au kuwafanya wengine wasiweze kukielewa.
Mm. Mm. Oh, so
Umeona? Kwa unakuta kama myths hizo za kwenye uzazi wa mpango zipo nyingi.
mm.
Unakuta mtu kwa sababu yeye anaona sisi hatukutumiaga, kwa nini hao wengine watumie?
Mm.
Kwa hiyo unakuta wanajaribu kuona kwamba hizi bana, sisi mbona nimesikia kama mjukuu wa fulani alitumia, mara sijui kimeenda kwenye, mara ameka njiti afu imeenda kwenye mguu, mara sijui Kimepotea au kimefanya nini.
Ah.
Hivyo vitu ambavyo ni vya kufikirika, saa nyingine watu hatuna, hazipo shuhuda za kweli kusema kwamba kweli hichi kitu kimetafitiwa kikaonekana kweli kitu kiliwekwa afu kikaenda mguuni, kimewekwa mkononi kikafika mguuni, kimewekwa sijui mkononi afu kikapotea hakionekani, au hakuna yaani sayansi inaweza kuelezea hivyo vyote mpaka sasa, na tafiti hazijaonyesha hivyo, na kama zingekuwepo zingekuwa tayari zishaonyeshwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo lazima vitatokea kwa kitu chochote kipya katika jamii.
Mm. Kabla tujahitimisha, naomba kuuliza, kuna kitu ambacho ulitamani tukigusie ambacho hatujakigusia, au kuna kitu chochote ambacho unatamani kusema kabla hatujahitimisha?
Mimi ni ombi langu kwa jamii, kwa rika zote kwamba kitu kipya kikifika mpaka watu wa wizarani, wizara ya afya sana sana kwenye mambo ya afya, wizara ya afya kimepitisha kwamba hiki ni salama kwa afya. Kuna utafiti mwingi ulifanyika, watu wamekaa, wamefikiria, na kwa sababu tunawaamini watu ambao wako juu yetu kwamba kila wanachotuletea ni sahihi, lazima tuwaamini, tukubali kupokea mabadiliko ili tuweze kupata positive change katika maisha yetu.
Mm.
Kama tukianzia tuna hii topic ya leo kwamba mabadiliko, watu wengi wametoka wana shuhuda nzuri kutokana na uzazi wa mpango.
Mm. Mm.
Kwa hiyo iwe ni taratibu zetu au iwe ni desturi yetu kwamba tukubali kupokea mabadiliko ili tuweze kupata manufaa katika ulimwengu unaoendelea kwa haraka, ili sisi tuendelee kwa haraka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo serikali yetu inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wananchi tunapata afya njema na nini na tunasogea mbele. Kwa hiyo tuhakikishe na sisi tunaingia kwenye kusaidiana na serikali kufanya mabadiliko ndani ya maisha yetu.
Mm.
Kwa nashukuru serikali yetu kwa kweli inafanya jitihada kubwa kusogeza hata hizi huduma za afya karibia na watu, ili waweze hata wale wadogo wa rika zote waweze kufuata ushauri kutoka kwa watoa huduma ya afya kupitia hizi vituo vya afya na hata matangazo yanayotolewa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani siku hizi matangazo yamekuwa mengi, unakuta yanaonesha ukweli, yanawatia moyo watu wa rika zote kuweza kuomba msaada kwa chochote kile kinachotokea au kinachotakiwa watu kujua kwa muda wowote wanaotaka.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
Naomba wakumbushe watu kwamba wewe ni nani na wanakupataje. Kwa hiyo face kabisa kwenye kamera.
Naitwa Doreen Rweikiza ambaye ni daktari. Niko pamoja na app inayoitwa Daktari Nyumbani app. Tunafanya kazi ya kufikisha huduma ya afya, ya kusogeza huduma ya afya karibia na wananchi majumbani, na pia ni mkurugenzi wa mafunzo katika taasisi hii ya Daktari Nyumbani app. Daktari Nyumbani app ni app ambayo inapatikana kwa kupakua kwenye Play Store. Ni ambayo inapatikana kwenye Play Store. Unaweza ukaipakua na unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuomba mtu ambaye ni mtoa huduma ya afya, either ni daktari, nesi, au ni mtu wa maabara, au ni unahitaji dawa. Unaweza ukapakua, utaona options tofauti tofauti kwenye hiyo app ambayo unaweza uka request service yoyote ile ambayo ikufikie nyumbani kwako. Na tuko masaa 24, unaweza ukapiga kwenye, utapata simu namba zetu za simu hapo, au ukatumia hiyo app kama inavyokuelekeza kuipata huduma zake.
Ni imani yangu kuwa kwa namna moja au nyingine kupitia episode yetu hii tukiwa na Daktari Doreen umeweza kujifunza na utaweza kuimprove maisha yako hususan katika swala la family planning. Na kutakia kila la heri, lakini niambie ni vitu gani ambavyo specifically kabisa katika episode hii umeweza kuvichukua na kwenda kuvifanyia kazi. Na kukumbusha tu, tumeambiwa kwamba kuna yale maneno ambayo huwa tunayasikia ambayo watu huwa wanatuambia ili tuweze kwenda katika upande wao. Lakini pia unaweza ukampata dada Doreen huduma nzuri kabisa za afya kupitia application ambayo ameisema, ambayo inapita katika screen yako. Wasiliana nao ili uweze kurahisisha.
Sasa hivi maendeleo ya sayansi na teknolojia yameturahisishia sana. Kumbuka ku like, kushare, kusubscribe kama bado, ili video hii iweze kuwafikia watu wengi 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 zaidi. Jina langu ni Judith Isack na hii ni Swahili Connect. Tukutane wakati mwingine.